Na suluhu inakaribia kuonekana kati ya mataifa mawili ya Ukraine na Urusi, kwa sababu kupitia kurasa zake za rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha kwamba kuna ahueni ya upatikanaji wa ufanyikaji wa mazungumzo na Rais Putin na inawezekana amani karejea tena maeneo hayo. Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha kwamba atajaribu kurejesha baadhi ya maeneo ya Ukraine wakati wa mkutano wake na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Ijumaa ijayo. Urusi imechukua sehemu kubwa ya Ukraine. Wamekuwa eneo muhimu, tutajaribu kurudisha baadhi ya eneo hilo kwa Ukraine, alisema katika mkutano na waandishi wa habari Ikulu ya White House. Trump na rais wa Urusi wameratibiwa kufanya mazungumzo huko Alaska weekend hii. Trump amesema atajua ndani ya dakika 2 za mkutano wake na Putin ikiwa maendeleo yanaweza kupatikana. Trump alielezea mkutano wa Ijumaa kama mkutano wa uchunguzi unaolenga kumtaka Putin kumaliza vita, akionyesha kwamba anauona mkutano huo kama mkutano wa awali tu. Trump alionya tena kwamba kutakuwa na mabadilishano na mabadiliko ya eneo kati ya Urusi na taifa la Ukraine. Hii si mara ya kwanza kwa rais wa Marekani kutumia neno kubadilishana maeneo, ingawa bado haijafahamika ni eneo gani ambalo Urusi linaweza kukabidhiwa kwa Ukraine na eneo lingine kuchukuliwa na Urusi, hasa kwa vile Kiev haijawahi kudai eneo lolote la Urusi. Bana, mwanga unahisi unaanza kuonekana katika mataifa haya ambayo yamedumu katika mapigano kwa zaidi ya miaka mitatu kuanzia ile 2022 mpaka 2025, baada ya vita vya baridi na maneno ambayo yalidumu kwa muda mrefu, wakaanza kushambuliana na kila mmoja akidai ya kwamba eneo hili ni la kwangu, eneo hili ni la kwangu. Sijui tamati itakuwaje kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini naamini mwanga unaenda kupatikana na vita hii tena kumalizika ambayo imedumu kwa miaka mitatu, na shujaa tena kuibuka kama Trump ambaye ametumia nguvu kubwa kuwakutanisha na kujaribu kusuluhisha jambo hili ambalo limedumu kwa muda mrefu pia.